Jeshi la Polisi mkoa wa Singida limefanya misako mbalimbali yenye kulenga kuimarisha ulinzi na usalama, ambapo katika misako hiyo limeweza kuwakamata wahalifu wanaojihusisha na biashara ya madawa ya kulevya na wizi wa vitu mbalimbali. Misako hiyo ilifanywa na jeshi la polisi kuanzia Novemba 18, 2021 hadi Desemba 14, 2021. Akizungumza na waandishi wa habari wakati akitoa taarifa hiyo, kamanda wa polisi mkoa wa Singida, kamishna msaidizi wa polisi ACP Stella Mutahibirwa amesema kuwakamata wahalifu hao ni mafanikio makubwa kwa jeshi hilo. Aidha, kamanda Mutahibirwa akizungumzia dawa za kulevya amesema katika kipindi hicho wamefanikiwa kukamata madawa aina ya bangi misokoto 667 na mbegu za bangi kilo 1, ambapo walikamatwa watuhumiwa watatu akiwemo mtuhumiwa wa kiume anayetambulika kwa jina la Manjoli Manjoli mwenye umri wa miaka 52, mkazi wa mtaa wa Utemini Singida. Alikamatwa akiwa na misokoto 550 ya bangi na kuwa watuhumiwa hao ni wauzaji na watumiaji wa madawa hayo ya kulevya. Amesema katika msako huo pia walikamatwa madawa ya kulevya aina ya mirungi rumbesa 48 sawa na kilo 26 pamoja na watuhumiwa wawili wanawake waliokuwa wakisafirisha wakitokea mkoa wa Mwanza na kuja Singida. Kamanda Mutahibirwa ameongeza kuwa mafanikio hayo yametokana na taarifa za kiintelijensia zinazotolewa na raia wema wanaopenda mkoa wa Singida uendelee kuwa na amani pamoja na usalama.
Washukuru kwa ushirikiano ambao tunaendelea kuwa nao kati yenu na polisi mkoa wa Singida. Kwa leo tuna taarifa ya mafanikio katika mkoa wetu wa Singida. Kuanzia tarehe 18 mwezi wa 11 mpaka tarehe 14 mwezi wa 12, Jeshi la Polisi mkoa wa Singida tulikuwa tuna misako mbalimbali katika kuweza kuimarisha usalama na amani katika mkoa wetu. Katika misako hiyo tulifanikiwa kuwakamata wahalifu wanaojihusisha na madawa ya kulevya pamoja na wezi wa pikipiki. Katika upande wa madawa ya kulevya katika mkoa wetu wa Singida kwa kipindi tajwa tuliweza kukamata misokoto 667 ya bangi ambayo pamoja na kilo 1 ya mbegu za bangi, watuhumiwa watatu pamoja na rumbesa 48 ikiwa na watuhumiwa wawili. Kati ya watuhumiwa hao, watuhumiwa wawili ambao walikamatwa na rumbesa 48 walikuwa ni wanawake. Wanawake hao walikuwa wanasafiri kutoka Mwanza kuja mkoa wetu wa Singida, lakini kutokana na taarifa za kiintelijensia ambazo tuliweza kuzipata, tulifanikiwa kuwapata wakiwa na mabegi mawili ambao walikuwa wameweka rumbesa hizo 48 juu yake wakiwa wameweka nguo ili kuweza kupoteza lengo au kufanya mtu asitambue kwa urahisi ni nini ambacho alichokuwa amebeba. Kama mnavyofahamu, mkoa wetu wa Singida tumezungukwa na barabara nyingi za barabara kubwa ambazo wasafiri wengi wanapita kwenda mikoa mbalimbali. Kwa hiyo hawa wanawake wawili walikuwa wanasafirisha hizi rumbesa 48 kupeleka katika migodi yetu, migodi ambayo ipo katika mkoa wetu wa Singida. Kwa hiyo kutokana na taarifa za kiintelijensia na taarifa za kutoka kwa wadau mbalimbali tuliweza kufanikiwa kuwakamata watuhumiwa hawa. Vile vile katika kipindi hiki tuliweza kukamata misokoto 550 ya bangi katika mtaa wa tunaita mtaa wa Karakana. Kuna mtu mmoja ambaye ni maarufu sana ambaye anajulikana kwa jina la Manjoli Manjoli. Nadhani wengi wetu tutakuwa tunamfahamu. Huyu tuliweza kumkamata na misokoto 550 ya bangi ambako alikuwa amefungua sasa ni kama duka, lakini kutokana na taarifa za raia wema tulifanikiwa kuweza kumkamata. Vile vile katika misako kwa kipindi hicho tuliweza kuwakamata watuhumiwa wanne ambao ni wezi wa pikipiki. Watuhumiwa hawa tayari wameshafikishwa mahakamani na mmoja kati yao tayari amehukumiwa kwenda jela na kesi nyingine zilizobakia ziko katika hatua ya mwisho. Vile vile tuliweza kufanikiwa kukamata TV mbili pamoja na sabufa mbili ambazo katika hizo tutaomba basi wananchi wa mkoa wa Singida waweze kujitokeza ili kuweza kutambua mali zao kama zitakuwa ni za kwao ili tuweze kuwakabidhi. Nipende pia kuchukua nafasi hii kuwashukuru wananchi wa mkoa wa Singida kwa ushirikiano ambao wanazidi kutupatia Jeshi la Polisi mkoa wa Singida. Asanteni. Eneo yote ndio maana uliona kwamba tumeweza kupata taarifa ya mapema kabla haijafika kule, na hata kwenye migodi yote ambayo iko hapa Singida, askari wetu, askari kata wako katika vita ya kupambana na madawa ya kulevya. Kwa hiyo tunaendelea kupata taarifa kupitia kwa askari kata na wananchi mbalimbali ambao wanachukia vitendo vya kiuhalifu.
Hii ni Bazo TV. Tafadhali usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare ili uwe wa kwanza kupata matukio yote.